Aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe ya 19 Machi 2021 ameapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla ya kuapishwa kwake imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo pia amepokea heshima ya kupigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshika wadhifa huo baada ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufariki dunia tarehe ya 17 Machi 2021 jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya kula kiapo, alisema sote tulisikia matamanio na maono yake makubwa kwa nchi hii aliyotafsiri katika mipango, mikakati na ujenzi wa miradi mikubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamu wake. Alikuwa kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vile anataka nchi iwe au nini kifanyike. Amefundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Naweza sema bila chembe ya shaka tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mwenye maono, mpenda maendeleo, mwana mwema wa bara la Afrika na mwanamapinduzi wa kweli. Maneno hayo alizungumza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na aliwataka Watanzania wote kujenga umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu, na amewahakikishia kuwa taifa lipo imara na viongozi wamejipanga vizuri kuendeleza pale alipoishia Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 21 za maombolezo ya kitaifa ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti, na amesisitiza kuwa katika kipindi hiki cha maombolezo huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, undugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu sio wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali kutazama yajayo. Sio wakati wa kunyoshiana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani. Pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli utazikwa tarehe 25 Machi 2021 nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Na kuna watu wengi sana wametuma salamu za hongera kwake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais. Nitakusomea jumbe chache tu. Ya kwanza ni jumbe ya Zuchu, yeye ameandika katika akaunti yake ya Instagram kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe Machi 19, 2021, hii posti iwaendee wanawake, wasichana na watoto wa kike kupitia hayati wetu marehemu JPM. Leo tunashuhudia historia kubwa mno. Hii isiwe picha tu, bali ikawe chachu ya kukwambia kwamba kubwa pia linawezekana. Zimeisha zile zama za kudhalilika au kujidhalilisha ili uwe mtu kwenye maisha ya uongo ya mitandao. Zimepita, unaweza kuwa humble na kufikia malengo. Viva mwanamke, viva! Leo tunaye Mheshimiwa Rais wa kwanza wa kike Tanzania, a very humble soul, ila ndo amiri jeshi mkuu. Yes, inawezekana. Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu, ampe kauli thabiti kwa kutupa hii heshima Tanzania. Walahi na mengi, kikubwa ni kukazia, chapa kazi, siku yako inakuja. Yes we can. Mama, ninakuombea.
Hayo ni maneno yake Zuchu. Na pia Diamond Platnumz yeye ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ametuma picha ambayo siku ya wanawake duniani walipiga pamoja akiwa amempa tuzo mama huyu Samia Suluhu Hassan. Na caption alikuwa ameandika, hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Posti na komenti za watu kuanzia mitandaoni mpaka majumbani zinadhihirisha ni kiasi gani watu wanakupenda na wanakuamini, na kutakia kila laheri katika kuendeleza mazuri aliyoanzisha Dr. John Pombe Magufuli na mengine mengi utayoyafanya. Hicho ndicho alichokiandika msanii na CEO wa WCB. Nasi Abelvil TV tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa wadhifa alopata, kwa nafasi ya kipekee aloipata ya kuandika historia, pia kuonesha kwamba wanawake wanaweza, wanawake wote wanamwangalia yeye kama balozi wao kuendeleza na kufanya yale mazuri na mema katika nchi. Mungu awe pamoja naye. Sasa kama ulikuwa unaitazama video hii, unaweza kutuandikia komenti yako, alafu sisi tutaisoma hapa. Lakini pia ninakumbusha kusubscribe kwa kugusa neno jekundu lililoandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, kisha gusa na alama kengele ili uweze kupata taarifa pindi tunapopandisha video za matukio kama haya kupitia channel hii ya Abelvil TV, the Island of Hot News, utakuwa updated. Mimi naitwa Abelvil GZ. Bye bye.
Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani. Kama nilivyotangulia kusema awali, leo ni siku ya kusema, si siku ya kusema sana. Ni wakati wa kuomboleza na kutafakari yale yote mema aliyotufanyia mpendwa wetu, kipenzi chetu na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.